Waziri wa mambo ya nje wa Urusi anasema kwamba Marekani inataka kuvuruga mkutano wao na Afrika. Kivipi? Endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani juu ya hili. Urusi imeyatuhumu mataifa ya Magharibi hususan Marekani kuwa na mipango ya kuuvuruga mkutano wa kilele kati ya Moscow na mataifa ya Afrika utakaofanyika baadaye mwaka huu. Madai hayo yametolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov katika mahojiano na tovuti moja ya habari iliyochapishwa siku ya jana Jumanne. Lavrov amesema nchi za Magharibi zinakula njama kuutia kiwingu mkutano huo wa kilele kwa kile inachosema kuwa sehemu ya mpango wa mpana wa nchi hizo wa kuitenga Moscow kimataifa. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi ameiambia tovuti ya Argument I Fact kuwa Moscow ina utofauti mkubwa linapokuja suala la mahusiano yake na Afrika ikilinganishwa na nchi za Magharibi. Sisi hatuwaelekezi washirika wetu wa Afrika jinsi wanavyopaswa kuishi. Hatuna ajenda yoyote iliyojificha nyuma ya pazia, amekaririwa kiongozi huyo wa Urusi. Moscow imo kwenye maandalizi ya mkutano wa pili wa kilele na mataifa ya Afrika ambao utafanyika mwishoni mwa mwezi Julai huko St. Petersburg. Ajenda za kipaumbele ni pamoja na miradi ya miundombinu, teknolojia pamoja na nishati. Ni dhahiri kwamba Marekani na washirika wake wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha Urusi inatengwa kimataifa, ameeleza Bwana Lavrov. Hususan wanajaribu kuupiga vita mkutano wetu wa pili kati ya Urusi na Afrika, kuwashawishi marafiki zetu wa Afrika wasishiriki. Hata hivyo, Lavrov amesema mipango yote ya kuharibu mkutano huo inaparaganyika kwa sababu watu wengi wako tayari kujitenga moja kwa moja na watawala wao wa zamani wa kikoloni. Kiongozi huyo amesema juhudi za kuingilia ushirikiano baina ya mataifa ya kusini na mashariki mwa ulimwengu zitaendelea, lakini hakuna uwezekano wa njama hizo kuzaa matunda. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani haikupatikana mara moja kujibu madai hayo mazito yaliyotolewa na Moscow. Urusi ambayo imetengwa kikamilifu na mataifa mengi ya Magharibi tangu ilipoanza operesheni yake maalum ya kijeshi huko Ukraine kiasi cha mwaka mmoja uliopita, imehamishia juhudi zake katika kuzivutia nchi za Asia pamoja na Afrika. Aidha, zimo baadhi ya nchi katika Ulaya ambazo zinaendelea kuunga mkono upande wa Urusi. Lavrov ameonyesha shauku ya kutanua ushirikiano zaidi na Afrika katika miezi ya karibuni tangu kuanza kwa mwaka 2023. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi ameitembelea Afrika mara mbili. Ziara hizo zinafuatia nyingine iliyofanywa barani humo katikati ya mwaka uliopita. Ushirikiano unaotafutwa unahusisha sekta mbalimbali ikiwemo ulinzi na usalama. Mathalan, Afrika Kusini ilifanya luteka ya pamoja ya kijeshi na vikosi vya majeshi ya Urusi na Uchina. Kundi binafsi la kijeshi la Urusi la Wagner ambalo limejitwika dhima kubwa katika mapambano huko Ukraine limetuma wapiganaji wake pia huko Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati kupambana na makundi ya itikadi kali. Kwa upande wa nchi za Magharibi ikiwemo Marekani zimezidisha nia ya kuimarisha ushirikiano na Afrika. Hata hivyo, viongozi wa juu wa kidiplomasia kutoka nchini Marekani mara kadhaa wamekuwa wakiingia katika bara la Afrika kufanya ziara, lakini pia si kutoka Marekani, lakini pamoja na nchi za Magharibi. Siku za hivi karibuni, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alitembelea baadhi ya nchi katika bara la Afrika ikiwemo Tanzania. Hata hivyo, ziara yake hii ilitajwa kwamba pengine ni katika kuwavutia mataifa ya Afrika ambayo kwa kiasi kikubwa yanaonekana kuunga mkono upande wa Urusi, ingawa hayaonyeshi moja kwa moja. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo hazikujionyesha moja kwa moja kuunga mkono vita huko nchini Ukraine, lakini pia ni miongoni mwa nchi ambazo hazikukataa kile kinachofanywa na Urusi huko nchini Ukraine kutokana na mila na desturi zake za kutofungamana na upande wowote. Miezi michache tu iliyopita, Rais Joe Biden wa Marekani aliwaalika mjini Washington viongozi wa Afrika kwa mkutano wa kilele kati ya Washington na Afrika. Marekani imekuwa na wasiwasi kutokana na kuongezeka kwa ushawishi wa China, jambo ambalo linafanya waendelee kuhakikisha wanafanya mambo muhimu katika kuhakikisha ushawishi huo unapotea kabisa, na hivyo kuwekeza miradi mbalimbali katika bara hilo la Afrika. Lakini kwa nini bara la Afrika ni muhimu kimkakati? Wakati viongozi wa Afrika wakihudhuria mikutano mbalimbali huko Marekani, lakini pia na Urusi, Utawala wa Joe Biden umedhihirisha ushindani wake wa kiuchumi na China lakini pia na Urusi. Kabla ya kuanza kwa mkutano huo wa kilele wa siku tatu kati ya Marekani na Afrika, naibu waziri wa biashara Don Graves alikiri kwamba China imeipiku Marekani ambayo imerudi nyuma katika masuala ya uwekezaji wa moja kwa moja barani Afrika, lakini akasema Marekani inasalia kuwa mshirika bora barani Afrika na kwamba makampuni na wawekezaji wa Marekani wanapaswa kurekebisha hali hiyo. Wakuu wa nchi kutoka mataifa 49 ya Afrika na viongozi wa Umoja wa Afrika walialikwa kushiriki katika mkutano huo wa kilele ambao ulichukuliwa na utawala wa Biden kama fursa ya kuwahamasisha tena viongozi wa bara hilo kuwa sehemu katika diplomasia na Marekani. Bara la Afrika ambalo viongozi wake mara nyingi wamekuwa wakihisi kupewa kisogo na kupuuzwa na mataifa yenye uchumi mkubwa, bado ni muhimu kwa jumuiya za kimataifa kutokana na idadi ya watu wake inayokuwa kwa kasi, utajiri muhimu wa maliasili na idadi kubwa ya wapiga kura katika Umoja wa Mataifa. Afrika inabaki kuwa na muhimu mkubwa na kimkakati katika kipindi ambacho Marekani ikiwa inarekebisha sera yake ya kigeni kwa kuzingatia zaidi ushawishi wa taifa la China pamoja na Urusi ambayo yamechukuliwa na utawala wa Biden kama washindani mkuu wa kiuchumi na kijeshi wa Marekani. Hata kabla ya mkutano huo kuanza, ikulu ya White House ilitangaza kuwa Biden anaunga mkono hatua ya Umoja wa Afrika kuwa mwanachama wa kudumu katika kundi la mataifa 20 G20. Marekani imekuwa ikiukosoa ushirikiano wa Afrika na China pamoja na Urusi. Wakati wa ziara yake nchini Nigeria mwaka jana, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa mara kwa mara mikataba ya kimataifa ya miundombinu kati ya sehemu hizo mbili imekuwa ikigubikwa na usiri mkubwa na kwamba imekuwa na dhamira ya kile kilichotajwa kuwa ni kuzibebesha nchi za Afrika madeni yasiyoweza kudhibitika. Lakini kwa upande wake Urusi, ambayo katika siku za hivi karibuni ilifanya mkutano wake wa kilele na nchi za Afrika, ilisamehe baadhi ya madeni katika nchi hizo za Afrika, lakini ikielezea kwamba itakuwa tayari kupeleka mafuta pamoja na chakula katika mataifa yote ya Afrika ambayo yanakumbwa na changamoto ya njaa. Wakati huu mataifa mbalimbali ya Ulaya, hasa yale yenye uhasama, na hapa tunazungumzia kambi mbili, kambi za mataifa ya Magharibi na kambi ya China na Urusi ambayo kwa siku nyingi yamekuwa na tofauti. Ni kambi ambazo wakati huu kila mmoja anavutia kwake kuhakikisha Afrika inakuwa sehemu yake, na ndiyo maana viongozi wengi kutoka mataifa hayo wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kutembelea bara la Afrika, hasa katika zile nchi ambazo zimekuwa na ushawishi wa upande mmoja. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni kile alichokisema waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov kwamba Marekani na washirika wake wanapanga kuharibu mkutano wao na Afrika ambao utafanyika karibia katika kipindi cha mwezi wa 8. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adamu Hussein.